Umeinuliwa juu. Yesu, Hosana, Hosana juu mbinguni, duniani iwe amani. Umeinuliwa juu,
Mipaka. Lakini Mungu anapoingilia kati, hata kama shetani aliharibu maisha yako, Mungu anafufua na kuyarejesha. Anafanya kama vile hujawahi kukosea, na unaanza kutembea na Mungu kuliko vile ambavyo watu walitarajia. Dunia ina mipaka yake, dunia ina maneno yake, dunia ina taratibu zake, dunia ina tamaduni zake, lakini tamaduni za mbinguni, hata kama mtu alikuwa ameharibikiwa kabisa, anapokutana na Yesu aliye hai, maisha yake yanaanza kupata mvuto mpya, maisha yake yanabadilika kabisa. Ibrahimu hakujua kama atakuwa baba wa mataifa, lakini vizazi baada ya vizazi bado tunataja jina la Ibrahimu, mtu aliyekuwa anaabudu miungu mingine na baba yake, lakini leo anaitwa baba wa imani. Kama iliwezekana kwa Ibrahimu, kwako inawezekana mara mia, kwa sababu ya damu ya Yesu ya msalaba, kwa sababu ya Yesu aliyekufa msalabani. Ndio maana nakuambia kwa ujasiri ya kwamba kwako inawezekana. Simama kwa miguu yako.
umeinuliwa juu. Yesu, Hosana, Hosana juu mbinguni, duniani iwe amani. Umeinuliwa juu.
Bwana asifiwe. Na tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo, na Roho Mtakatifu ametusaidia kuwepo, na kichwa chetu cha somo kinazungumza juu ya kufanywa imara kwa imani itendayo kazi katika nguvu za Mungu. Jana niliishia kwenye kipengele tulichokuwa tunakiangalia umuhimu wa kufanywa imara kwa imani itendayo kazi katika nguvu za Mungu. Tuliishia kwenye sababu ya nne au umuhimu wa nne, kwamba imani inakuwezesha wewe kulindwa. Tukajifunza habari za ulinzi kwa njia ya imani, kwamba imani inaweza kukufanya wewe ulindwe. Amen, amen. Na unajua Mungu anapokulinda anaachilia nguvu zake, anatuma malaika zake ili waweke kituo kwako, watembee na wewe kila mahali. Lakini damu yake pia inakufunika ili kuzuia uharibifu wowote usije ukakupata. Sasa tunajua pia jina la Yesu huwa linaweza kukulinda, linakuwa ngome. Ngome maana yake ni ukuta uliojengwa kuzunguka. Unaposikia ngome, ni ukuta unaojenga kuzunguka kitu ili kukilinda kilichoko ndani kisije kikapata na madhara ya nje. Maadui wanapokishambulia kilichoko ndani, inakuwa sio rahisi kuingia. Ndio sababu inaitwa ngome. Sasa tuendelee mbele kidogo. Sababu nyingine, umuhimu wa kufanywa imara kwa imani itendayo kazi katika nguvu za Mungu. Sababu nyingine, imani hii inakuwezesha kufikia mahali pa urithi wako kimungu. Inakuwezesha kufikia mahali pa urithi wako kimungu. Mahali pa urithi wako kimungu. Unisikilize mtu wa Mungu. Kila mtu anayeishi duniani uko urithi ambao Mungu alimwekea. Uko urithi ambao Mungu alimwekea.
ili akifika duniani aupate huo urithi. Sasa imani inakusaidia kufikia mahali pa urithi wako. Kuna urithi ambao tunaupata tukiwa duniani, lakini kuna urithi ambao tumerithishwa tutakuwa nao mpaka mbinguni. Sasa unisikilize vizuri. Tunapozungumzia juu ya urithi, ni vitu vyenye thamani anavyopewa mtu bila yeye kuhangaikia kutafuta. Maana yake alitafuta mwingine, unapewa wewe, vinakuwa ni mali yako halali. Hicho ndicho kinachoitwa urithi. Umetafutiwa pasipo kuhangaika, alafu unapewa bure bila kutoa jasho, na kinakuwa cha kwako, kinakuwa mali yako. Hiyo ndio inaitwa urithi. Na urithi unaotoka kwa Mungu asili yake sio duniani, asili yake ni mbinguni. Ndio maana ukisoma kwenye Biblia yako katika kile kitabu cha waraka wa Petro kwa watu wote, waraka wa Petro, waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 3 mpaka ule wa 4, Biblia inasema, ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa rehema zake nyingi alituzaa mara ya pili ili tupate tumaini lenye uzima kwa kufufuka kwake Yesu Kristo katika wafu, tupate na urithi usioharibika, usio na uchafu, usionyauka, uliotunzwa mbinguni kwa ajili yenu. Narudia tena. Anasema ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa rehema zake nyingi alituzaa mara ya pili ili tupate tumaini lenye uzima kwa kufufuka kwake Yesu Kristo katika wafu, tupate na urithi usioharibika, usio na uchafu, usionyauka, uliotunzwa mbinguni kwa ajili yenu. Kwa ukisoma haya maandiko utaona huu waraka wakati Petro anaandika waraka kwa watu wote. Amen, amen. Na unajua wakati huo watumishi wa Mungu na watoto wa Mungu walikuwa wametawanyika sana. Kwa wanaandika huu waraka ili uweze kuwafikia kote waliko, kwenye mataifa huko waliko. Na katika huu waraka unaona anasema ahimidiwe Mungu Baba. Ahimidiwe, maana yake alikuwa anamtukuza hapa, anamsifu Mungu. Ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Anasema ambaye kwa rehema zake nyingi, kwa rehema zake nyingi, sio chache, rehema nyingi alituzaa mara ya pili. Kwa rehema zake nyingi alituzaa mara ya pili. Anayezaliwa mara ya pili ni yule ambaye anaamua kumkubali Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Anatubu kweli kwamba Bwana unisamehe dhambi zangu, na kuanzia leo niko tayari uingie ndani yangu, uyatawale maisha yangu. Huyo anapopata neema ya namna hiyo, anazaliwa mara ya pili, anakuwa kiumbe kipya. Mungu anamzaa mara ya pili. Hii haifanani na kipawa.
Haifanani na cheo cha kanisani, kwa sababu unaweza ukawa na cheo kanisani lakini haujazaliwa mara ya pili. Unaweza ukawa na kipawa kizuri lakini haujazaliwa mara ya pili. Amen, amen. Kwa hiyo Mungu anatuzaa mara ya pili kwa kupitia mbegu isiyoharibika ya neno lake, na Roho Mtakatifu hutuhuisha na kutufanya kuwa watu wapya. Roho zetu zinazaliwa upya. Kuanzia hapo tunakuwa viumbe vipya. Kwa hiyo anasema aliyetuzaa mara ya pili, maanake alikuwa anawaandikia watu waliozaliwa mara ya pili. Maanake kama mtu hajazaliwa mara ya pili ilikuwa haimuhusu. Anasema ili tupate tumaini lenye uzima kwa kufufuka kwake Yesu Kristo katika wafu. Ili tupate tumaini lenye uzima. Maana yake yanaweza kuwepo matumaini mengi lakini yasiwe na uzima. Tumaini lenye uzima linapatikana kwa Mungu peke yake. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Ukiona unaweka matumaini yako kwa wanadamu, ujue matumaini hayo hayana uzima. Ukiweka tumaini lako kwenye fedha, hilo tumaini halina uzima. Ukiweka tumaini lako kwenye elimu ulio nayo, hilo tumaini halina uzima. Ukiweka tumaini lako kwa mume au mke, hilo tumaini halina uzima. Tumaini lenye uzima ni tumaini lililo katika Kristo Yesu. Jina la Yesu libarikiwe. Sasa angalia nilichotaka nikwambie. Anasema tupate na, baada ya kuwa ametuzaa mara ya pili akatupa tumaini lenye uzima, anasema tupate na kitu gani? Urithi usioharibika. Tupate na urithi. Sasa unaweza ukasema tu nimezaliwa mara ya pili. Unataka usome Biblia yako uelewe kwamba sawa, umezaliwa mara ya pili, umepata tumaini lenye uzima. Mungu alitaka upate na nini? Urithi usioharibika. Hakutaka uishie kusema tu nimeokoka, Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Anasema upate na urithi usioharibika. Maana yake upo urithi. Upo urithi. Haleluya. Upo urithi. Na ndio maana ukisoma hata kwenye Biblia yako kile kitabu cha Warumi, fungua Biblia yako kitabu cha Warumi, nikiunganishia hapo uweze kuona. Kitabu cha Warumi, waraka wa Paulo mtume kwa Warumi, ile sura ya 8. Warumi ile sura ya 8. Warumi ile sura ya 8 mstari wa 16 na ule wa 17. Anasema Roho mwenyewe husudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu, na kama tu watoto basi tu warithi, warithi wa Mungu, warithio pamoja na Kristo, na tukiteswa pamoja naye ili tupate na kutukuzwa pamoja naye. Unaona kwenye Warumi pia anazungumza juu ya urithi. Ikiwa sisi tu watoto wa Mungu, anasema Roho Mtakatifu, Roho hushuhudia ndani ya roho zetu ya kuwa sisi ni watoto, na ikiwa sisi ni watoto wa Mungu basi tu warithi. Sisi ni warithi. Anasema warithio, warithi wa Mungu, warithio pamoja na Kristo, na tukiteswa pamoja naye ili tupate kutukuzwa pamoja naye. Nilichotaka uone hapo ni lile neno urithi. Haleluya. Ndicho nitaka uone urithi, kwamba unapokuwa mtoto wa Mungu, maana yake moja ya kitu unatakiwa kujua, wewe ni mrithi. Wewe ni mrithi. Unarithi wapi? Unarithi kwa Mungu. Huo urithi Mungu alishaweka. Kwa Petro anatuonyesha kwamba urithi usioharibika, urithi ambao Mungu ameweka, anasema ni urithi usioharibika. Ukiona hii mistari utaona anakuambia alituzaa mara ya pili, akatupa tumaini lenye uzima, Ili tupate na maana yake tusiishie tu kuzaliwa mara ya pili tukawa na tumaini lenye uzima tukaishia hapo. Anasema tupate na urithi usioharibika. Maana yake Mungu anao urithi aliyoweka. Amen, amen. Na huo urithi ni urithi ambao sifa yake ya kwanza anasema urithi usioharibika, alafu usio na uchafu, alafu usio nyauka. Na anaeleza ulikotunzwa, anasema uliotunzwa mbinguni kwa ajili yetu. Kwa hiyo unagundua huu urithi ambao Mungu anauachilia kwetu hautoki duniani. Sema hautoki duniani. Ulitunzwa mbinguni. Kwa hiyo upo urithi. Hasa ndani ya huo urithi kuna vitu vingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya huo urithi kuna vitu vingi sana. Ukisoma kwenye Tito anakueleza mojawapo ya urithi ambao tunarisi, huo urithi uliotunzwa ni kitu gani? Kwenye Tito anaeleza. Ngoja nikufungulie kitabu cha Tito. Amen, amen. Ile Tito 3. Tito 3. Ukianzia mstari wa 4 mpaka ule mstari wa 7. Anasema, lakini wema wake Mwokozi wetu Mungu na upendo wake kwa wanadamu ulipofunuliwa, alituokoa. Si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyotenda sisi, bali kwa rehema yake, kwa kuoshwa kwake, kwa kuoshwa, kwa kuzaliwa kwa pili na kufanywa upya na Roho Mtakatifu, ambaye alitumwagia kwa wingi kwa njia ya Yesu Kristo Mwokozi wetu, ili tukihesabiwa haki kwa neema yake, tukihesabiwa haki kwa neema yake, tupate kufanywa warisi wa uzima wa milele kama lilivyo tumaini letu. Angalia. Lakini wema wake Mwokozi wetu Mungu na upendo wake kwa wanadamu ulipofunuliwa, anasema alituokoa. Kwa ukiona mtu ameokoka ni kwa sababu ya wema wake Mwokozi wetu Mungu, na upendo wake unakuwa umefunuliwa kwa huyo mtu. Alituokoa. Na anasema alipotuokoa si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyotenda sisi. Hakuna hata mmoja aliyekuwa ametenda haki iliyompasa yeye apate kuokolewa. Anasema bali kwa rehema yake na kwa kuoshwa na kwa kuzaliwa kwa pili na kufanywa upya na Roho Mtakatifu. Alafu anasema ambaye alitumwagia kwa wingi kwa njia ya Yesu Kristo Mwokozi wetu. Ili kwa nini afanye vyote hivi? Ametuokoa, ametuosha, ametuzaa mara ya pili. Hakuishia hapo, kwa rehema zake ametuzaa mara ya pili. Hakuishia hapo, akatumwagia kwa wingi Roho Mtakatifu na akatufanya upya kwa Roho Mtakatifu, huyo ambaye alitumwagia kwa wingi. Kwa nini akavifanya vitu vyote hivyo kwetu? Anasema ili, neno ili linatoa sababu ya kwa nini Mungu afanye vyote hivyo. Akuokoe, akakuosha, pili, akakufanywa upya, akakufanya upya kwa Roho Mtakatifu ambaye amekumwagia kwa wingi. Ili iwe nini sasa? Anasema ili tukihesabiwa haki kwa neema yake, tukihesabiwa haki kwa neema yake, tupate kufanywa warithi wa uzima wa milele kama lilivyo tumaini letu. Kwa unagundua moja ya urithi ambao Mungu aliutunza mbinguni ni kitu kinaitwa uzima wa milele. Haleluya, haleluya.
Uzima wa milele. Tukihesabiwa haki kwa neema tupate kufanywa, sio unajifanya, unafanywa, wala sio kwa jitihada zako, unafanywa. Yeye mwenyewe anakufanya baada ya kuwa umehesabiwa haki kwa njia ya neema, anakufanya kuwa nani? Kuwa mrithi wa uzima wa milele. Na wale wanaofuatilia maandiko watajua moja ya injili za Yesu. Ukisoma kwenye Yohana, mara mahali pote alipokuwa akihubiri sana, alihubiri sana habari za ufalme na habari za uzima wa milele. Jina la Yesu libarikiwe. Sasa unisikilize mtu wa Mungu, unisikilize. Tunapozungumza uzima wa milele, tunayazungumza maisha ya Mungu ndani ya mwanadamu. Wazungu wanasema godly life, maisha ya Mungu ndani ya mwanadamu. Yaani Mungu anaachilia maisha yake ndani yako. Anapoyaachilia yale maisha ndani yako, yale maisha yale yanaanza kukujulisha wewe kumjua huyo Mungu aliyeachilia hayo maisha. Lakini hayo maisha yanakutengenezea ngazi, muunganiko kati ya mbingu na wewe. Kwa hiyo vitu vya mbinguni vinaanza kuflow kuja kwenye maisha yako, kwa sababu yale maisha ya mbinguni yameachiliwa ndani yako. Kuanzia hapo wewe unakuwa ni mtu wa mbinguni anayeishi duniani. Hiyo ndio uzima wa milele. Haleluya! Jina la Yesu libarikiwe. Unanielewa mtu wa Mungu? Oh, ngoja nirudie hapo, hujanielewa vizuri. Nasema hivi, uzima wa milele ni maisha ya Mungu ndani yako, maisha ya Mungu ndani ya mwanadamu. Yale maisha ya Mungu yanaachiliwa ndani yako, na yakiachiliwa ndani yako, yale maisha yale yanaanza kumfunua Mungu ndani yako. Wewe unaanza kumjua Mungu kupitia yale maisha ambayo Mungu ameachilia. Alafu yale maisha yanachofanya, yanakuunganisha wewe na mbingu. Vitu vya mbinguni vinakuwa vina flow, vinakuja kwako, vinakuwa vinapita, vinakuja kwako. Kwa hiyo kuanzia hapo anapatikana mtu wa mbinguni anayeishi duniani. Mtu yoyote aliye na uzima wa milele ndani yake, maana yake ni mtu wa mbinguni anayetembea duniani, ni mtu wa mbinguni anayeishi duniani. Hii ndio sababu ukisoma kwenye Yohana 17, Yesu akasema, na uzima wa milele ndio huu, wa kujua wewe Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Maana yake yale maisha yanaachilia ufahamu ndani yako wa kumjua Mungu automatiki. Hakuna atakayekwambia Mungu yukoje. Yale maisha yanaanza kumfunua Mungu ndani yako. Haleluya. Tulikuwa mkoa mmoja, mkoa wa Mara, Musoma. Tulikuwa na kongamano kule Musoma mjini Mara. Siku moja wakati tunakaribia kumaliza, nafikiri tulikuwa tumemaliza lile kongamano, akaja mama mmoja miongoni mwa wale wanakamati wanaoandaa kule makongamano. Akaja na mtoto wake aliyekuwa anasoma sekondari. Lakini yule binti alikuwa ameokoka, binti mdogo tu ameokoka na anasoma sekondari. Akawa anatushuhudia kitu cha ajabu sana. Akasema hivi, akasema, mtumishi, huyu mwanangu huyu, siku moja tulikuwa tunaomba, akawaona malaika walichokuwa wanafanya. Sasa swali la kwanza, mama yake ambaye ameokoka, aliyesababisha na mtoto kuokoka, hajawahi kuona malaika, lakini mtoto amewaona malaika.
Swali la pili ambalo lilikuwa la kujiuliza, swali la kwanza ambalo lilikuwa la kujiuliza ni kwamba huyu mtoto alifundishwa na nani hizo alijuaje juaje kwamba hawa ni malaika wakati tangu azaliwe hajawahi kuwaona? Alijuaje kwamba hawa ni malaika? Kwa nini asingesema nimeona mapepo? Alijuaje kwamba ni malaika na akawa na ujasiri wa kusema nimewaona malaika? Anamwambia mama yake nimewaona malaika. Alijuaje? Kwa sababu hakuna mtu aliyekuwa amewahi kumpa picha ya malaika kwamba malaika wana picha hii, kwamba malaika wana uso huu, kwamba malaika wana macho haya, kwamba malaika wanavaa mavazi haya. Lakini yule mtoto alijuaje? Ndio swali. Alijuaje? Huo ufahamu wa kujua kwamba hawa ni malaika aliutoa wapi? Ndio unapata majibu haya kwamba yule mtoto kilichomwezesha kujua mambo ya mbinguni ni yale maisha ya Mungu aliyoyaachilia ndani yake. Kwa hiyo hata akikutana na malaika, ufahamu uko ndani yake automatic utamwambia huyu ni malaika, huyu siye. Kwa nini? Kwa sababu anao uzima wa milele ndani yake. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa nini unababaika? Unasema mtumishi, nilikuwa nimelala, sijajua kama wale ni malaika au ni mapepo, nahisi tu ni mapepo yalikuwa yame. Kwa nini una mashaka hayo? Ujue kuna haya maisha inawezekana hayajawa halisi ndani yako. Huu urithi wa uzima wa milele hujafanyika kihalisia ndani, kwa sababu yakiwa halisi ndani yako, kuna saa utakuwa unaona njozi za mbinguni, kuna saa utakuwa unaona watumishi wa Mungu. Mungu anakujia kwa sura ya mtumishi, anakuambia, anakuonya, anakupa maelekezo, na unasema leo nilikuwa najadili na mtumishi katika ndoto na akanifundisha 1 2 3. Kwa nini? Yale maisha yanakutengenezea network na vitu vya mbinguni vinaanza kuflow ndani yako, vinaanza kububujika ndani yako. Hayo ndiyo maisha yanaitwa uzima wa milele. Haleluya, haleluya. Unanielewa? Unanielewa? Na hayo maisha unapopata urithi wa namna hii, nisikilize mtu wa Mungu, unapopata urithi ndani yako, maisha yako hayabaki vile vile. Fikra zako, mawazo yako, fahamu zako hazibaki vile vile. Kunaanza kutokea kitu kinaitwa transformation. Kunaanza kutokea badiliko ndani kwa ndani. Na ghafla kuna vitu unaanza kuvifahamu haukuwahi kufundishwa hata kanisani kwako, haukuwahi kufundishwa hata kanisa unalosali. Inawezekana hata ukimuuliza saa nyingine kiongozi wako anaweza akakwambia sielewi unachosema. Kwa nini? Kwa sababu yale maisha yanaanza kuachilia ufahamu unaoendana na vitu vya mbinguni mbinguni. Unaanza kuwaza sawasawa na mbingu zinavyowaza. Ghafla na lugha yako inabadilika. Maisha ya namna hiyo yanapoachiliwa ndani, unisikilize, yamebeba chembe chembe za uungu. Ghafla tabia za uungu zinaanza kuumbika ndani yako, na Biblia inasema unafanyika kuwa mshirika wa tabia za uungu. Maana yake asili yako inabadilika, ile asili ya baba na mama, ule mwenendo uliopokea kwa baba na mama, zile tabia za kuishi, ile asili ya mambo mabaya inaanza kubadilika ndani yako. Ulipokea asili ya mambo ya uzinzi na uasherati, ulipokea asili ya uongo, ulipokea asili ya vitu vibaya, ulipokea asili ya umasikini. Ghafla inaumbika asili mpya iliyoletwa na maisha ya Mungu ndani yako. Ile asili inakuwa asili ya kiunguungu. Kuna vitu unaanza kuishi kinyume navyo. Kwa nini? Kwa sababu asili mpya imeanza ndani.
Ya maisha ya mtu. Ghafla unashangaa yule aliyekuwa kahaba anageuka kuwa muombaji supa, yule aliyekuwa chamdoa anakuwa nabii wa Bwana. Kwa nini? Asili imebadilika ndani yake. Maisha ya uzima wa milele yameleta asili mpya. Ndio maana kuna vitu ukitaka kubadilika hautabadilika kwa sababu ya maombi peke yake. Lazima uruhusu Roho wa Bwana aingie ndani yako na abadilishe asili yako, achilie maisha yenye uzima wa milele huko ndani. Haleluya. Unajua unaweza ukaokoka na ukawa unasali kanisani na ukawa na Bwana asifiwe nyingi, lakini asili zinazoonekana kwenye maisha yako mkali kama kwenye ukoo wako walivyo wakali. Muongo muongo tu. Sasa mtumishi, sipendi uongo. Pia pia pia. Muongo mpaka wewe mwenyewe unakuwa unashangaa. Kwa nini? Asili. Unakasirika tu. Unakuwa mtu wa huzuni huzuni, asili. Unapiga zinaa na uasherati. Zinaa. Asili. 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 Dada kazalia nyumbani, wote nyumbani, nyumbani, nyumbani. Mama yako naye alizaliaga nyumbani, ndiye akaolewa na huyo baba. Na wengine nyumbani. Wao wote mnajikuta tu mlongo mwa asili. Wote mnafuata njia moja. Baba amekuwa na wake watatu na wewe uko kanisani, kwa sababu kanisa linakuzuia, unakuwa na wake wa kisirisiri wasio rasmi. Ukienda Tunduma kuna kakimada. Asili. Kwa nini? Maisha ya uzima wa milele yamekosa, hayajawa halisi ndani yako. Yakiwa halisi, sio wewe unajifanya, unafanywa. Sio wewe unajitahidi, unafanywa. Haleluya, haleluya. Sasa hii ni moja ya urithi ambao unarithi, urithi uliotunzwa mbinguni, ndio huu unazungumza. Kwa hiyo imani inaweza kukuwezesha kufikia mahali pa urithi wako. Umeelewa habari ya urithi? Jina la Yesu libarikiwe. Na sio tu hivi, unarithi tabia za uungu, unarithi baraka. Amen. Unarithi, unarithishwa. Okay, ngoja nikufungulie. Napozungumza urithi, nataka angalau ufahamu wako utanuke, uelewe. Ngoja nikufungulie Biblia. Jina la Yesu libarikiwe. Ngoja nikufungulie. Ukisoma Biblia yako Wagalatia 3, Wagalatia 3 kuanzia mstari wa 27 mpaka wa 29, Biblia inasema, maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmemvaa Kristo. Hapana Myahudi. Ngoja nianzie mstari wa 26. Anasema, kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmemvaa Kristo. Hapana Myahudi wala Myunani, hapana mtumwa wala huru, hapana mtu mume wala mtu mke, maana ninyi nyote mmekuwa mmoja katika Kristo Yesu. Na kama ninyi ni wa Kristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahim na warithi sawasawa na ahadi. Ahadi gani anayozungumza? Ahadi ya baraka, ahadi ya Roho. Haleluya. Warithi sawasawa na nini? Sawasawa na ahadi. Kwa hiyo unagundua moja ya vitu tunavyorithi, kuna ahadi Mungu aliziweka kwa Ibrahim. Kwa hiyo imani inaweza ikakufikisha mahali pa urithi wako. Zile ahadi ambazo Ibrahim nyingine alishia kuhaidiwa tu, hakuziona kwa macho, lakini alitembea kwa uaminifu.
Hizo ahadi zinakuwa halisi katika Kristo Yesu tunapokuwa Wakristo. Ninaposema Wakristo, sisemi tunapokuwa dini ya Kikristo. Nasema tunapokuwa mali ya Kristo. Haleluya. Tunapokuwa ndani ya Kristo, Kristo ndani yetu, zile ahadi zinakuwa halisi kwetu. Zinakuwa halisi. Sasa unafanywa kuwa mrithi kwa hizo ahadi. Kitu kitakachokuwezesha kufikia mahali pa urithi wako katika hayo mambo yote niliyosema, habari ya uzima wa milele, habari ya ahadi, habari ya baraka, habari ya ahadi ya Roho. Kwa sababu hata ahadi ya Roho, yani kujazwa Roho Mtakatifu, ni ahadi. Sasa unarithishwa kwa imani. Jina la Yesu libarikiwe. Sasa unisikilize mtu wa Mungu, kitakachokufikia kupokea hizo ahadi zote au baraka zote au kurithi vitu vya kimungu kwenye maisha yako, kurithi vitu vya kimungu. Watu leo wanagombania urithi wa baba zao na mama zao, hawakunigawia kitu. Unagombania na vitu vidogo vidogo hivyo, wala havitakusaidia wala havina uzima. Gombania urithi huu usioharibika uliotunzwa mbinguni, kwa sababu ndani yake kuna package, kuna vitu vyote vinavyohusu maisha yako. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unisikilize, imani inakuwezesha kufikia mahali pa urithi wako. Soma Waebrania 11 mstari wa 8. Nimekuonyesha habari ya urithi, hasa nikuonyeshe imani inavyokuwezesha kufika mahali pa urithi wako. Waebrania 11 mstari wa 8. Waebrania 11 mstari wa 8. Neno la Mungu linasema, kwa imani Ibrahimu alipoitwa aliitika atoke aende mahali atakapopata kuwa urithi, akatoka asijue aendako. Narudia tena. Kwa imani Ibrahimu alipoitwa aliitika atoke aende mahali pale atakapopapata kuwa urithi, akatoka asijue aendako. Watu wanaweza kukuona kama kichaa, lakini saa imani inapoleta matokeo lazima washangae, lazima wabaki midomo wazi kwamba haiwezekani, hii isingewezekana, kwa sababu imani inakufikisha mahali pa urithi wako. Haleluya! Unanielewa mtu wa Mungu? Kwa hiyo kuna vitu usiposikia kwa imani na ukachukua hatua kwa imani, utabaki kusema nasubiri wakati wa Bwana, na Bwana atasema nakusubiri wewe uamini. Kwa hiyo mnasubiriana, Bwana amekaa pembeni, nasubiri amini, na wewe unasema nasubiri wakati wa Bwana. Bwana naye anasema nakusubiri uamini, na wewe unasema nakusubiri Bwana, naye anasema nasubiri uamini, na wewe unasema nakusubiri Bwana, mpaka tutafika mahali tutasema Bwana alitoa, Bwana alitoa. Unakufa nani? Namsubiri Bwana, na Bwana anasema nilikuwa namsubiri. Ay, ay, ay. Kuna mtu ananielewa? Jina la Yesu litukuzwe. Ndio maana lazima ujifunze, hata kama hakuna anayekuelewa na kukutia moyo. Ukisikia msukumo ndani katika Roho Mtakatifu, umetoka kwenye maombi ukasikia msukumo ndani, unaanza kupiga hatua, unaanza kunyenyua miguu, unaanza kwenda kwenye maeneo unaosikia msukumo. Kama unasikia msukumo wa kumiliki uwanja, mfukoni una 500, wewe unaenda viwanja vinakopatikana, unaanza kutembea na kuvitazama, unasema oh, hivi ndio viwanja, hivi ndivyo vinavyopatikana viwanja, hivi ndivyo viwanja viko hapa, lakini mfukoni una 500. Unajua nini? Mungu anapoona zile hatua, alafu ukarudi kwenye maombi tena ukasema Bwana, nimeenda kutembelea, na kwambia linamfurahisha Bwana sana. Akili yako inakuwa haielewi itakuwaje, lakini Bwana anajua Atafanyeje njia? Ndio wengine ni inakuwa saa ya kufunguliwa fahamu zao na kuanza kuona fursa ya vitu vya kufanya. Wengine ni inakuwa ndio hatua ya mwanzo ya kufunguliwa akili zao na kubadilisha biashara ambazo wamekuwa nazo hazileti matokeo kwao. Kumbe Mungu alisubiri upige hatua kwenye kitu fulani ili akuletee mawazo mapya ndani yako. Haleluya! Wangapi wamenielewa? Jina la Yesu litukuzwe. Hasa unisikilize, unisikilize. Wana wa Israeli, ukisoma kwenye kitabu cha Waebrania, Waebrania sura ya 3. Waebrania sura ya 3. Waebrania sura ya 3. Kuanzia mstari wa 16 hadi wa 19. Anasema Waebrania sura ya 3 16 hadi 19. Anasema, maana ni akina nani waliokasirisha waliposikia? Si wale waliotoka Misri wakiongozwa na Musa? Tena ni akina nani waliochukizwa nao miaka 40? Si wale waliokosa ambao mizoga yao ilianguka katika jangwa? Tena ni akina nani aliyowapia ya kwamba hawataingia katika raha yake, ila wale walioasi? Basi twaona ya kuwa hawakuweza kuingia kwa sababu ya kutokuamini kwao. Yaani Mungu amewakusudia waingie Kanaani, ndio urithi aliokuwa amewawekea. Nasema mwalimu, huo ni urithi, imeandikwa wapi? Ngoja nikuonyeshe kwenye kitabu cha Hesabu ili tuunganishe mambo hapo vizuri. Kitabu cha Hesabu sura ya 14 mstari wa 11 mpaka wa 12. Angalia sura ya 14 11 mpaka 12. Neno la Mungu linasema, Bwana akamuuliza Musa, je, watu hao watanidharau hata lini? Wasiniamini hata lini? Nijapokuwa nimefanya ishara hizi zote kati yao, nitawapiga kwa tauni na kuwaondolea urithi wao, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa, kisha yenye nguvu kuliko wao. Unaona Mungu anavyomwambia Musa, hawa watu watanidharau hata lini? Wasiniamini hata lini? Ijapokuwa nimefanya ishara kati yao, kwa nini hawaniamini? Anasema sasa angalia nitakachowafanya, nitawapiga kwa tauni na kuwaondolea urithi wao. Maana yake anawaondolea wao wasije wakaingia Kanaani, anaondoa urithi wao. Kitu gani kinafanya Mungu aongee hivi? Ni ile kutokuamini. Kwenye Waebrania anasema hawakuingia kwa sababu ya kutokuamini kwao. Maana yake Mungu amekuwekea urithi, ndani yake kuna uzima wa afya yako, ndani yake kuna uzima wa roho yako, ndani yake kuna baraka za uchumi wako, lakini unaweza usiingie kwa sababu ya kutokuamini kwao. Na ndio maana ukisoma Biblia hata mahali pengine watu walioponywa magonjwa, Yesu alikuwa akiwaambia imani yako imekuponya, imani yako imekuponya. Kwa nini? Imani ilikuwa na uwezo wa kuwasababisha hawa wanaoumwa wapokee uponyaji kutoka kwa Bwana, warithi uzima. Amen. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa hiyo unaweza kukosa kuingia mahali pa urithi wako kwa kutokuamini. Muulize jirani yako, ni mangapi hujaamini wewe? Muulize tena, ni mangapi una wasiwasi na Mungu? Mimi ni wa hivi hivi. Mungu tu sijui atanisaidiaga. Unaelewa maana yake? Unamdharau Mungu. Yaani unapochukua kansa unailinganisha na Mungu ni kumdharau Mungu. Yaani hata kama hatakuponya au akakuponya, lakini kansa haiwezi kulingana na Mungu. Kwa sababu unapolinganisha kwamba hiki Mungu anaweza, hiki hawezi, ni kumdharau Mungu. Jina la Yesu libarikiwe. Na unapolinganisha hali ya uchumi wako kwamba hali yako ni ngumu, huwezi kutoka hapo, alafu Ukalinganisha tatizo lako na Mungu, ukaviweka kwenye mizani, ukaona kama vile tatizo ni kubwa kuliko Mungu, una matatizo makubwa kuliko mgonjwa wa korona, kwa sababu hali yako ni mbaya. Unajua huwezi kumlinganisha Mungu na tatizo. Mungu ni kila kitu. Yeye kuna mambo unayoona ni magumu, wala hahitaji kunyosha mkono wake, anapuliza tu, hakapo. We kama hii dunia hii unaokaa wewe, unaliona li dunia likubwa sana, li ulimwengu likubwa sana. Biblia inasema atakunja kama karatasi kwenye kiganja chake. Huyo Mungu ni wakutania. Kama dunia hii unayoiona na mbingu unaziona, unasema mbingu ni kubwa sana na dunia. Biblia inasema mbingu na nchi zikaukimbia uso wake. Yaani uso, anatokeza uso namna hii, mbingu na nchi zinakimbia. Huyo ni wakutania. Unaweza mlinganisha na nini Mungu? Shida iko kwetu kwenye imani, kwa sababu imani yako ndio inayomuonyesha Mungu ni mkubwa au ni mdogo kiasi gani. Imani yako ikiwa kubwa, inaonyesha ukubwa wa Mungu kwenye kila jambo linalokuhusu. Hata kama liwe zito namna gani, hata kama watu wote wanyoshe mikono, lakini kwa imani ulio nayo utasema hili jambo ni kama karatasi tu mbele za Mungu. Mungu anaweza kupuliza tu na likatoweka. Kwa nini? Kwa sababu ya imani. Ukishakosa imani, utaona yote ni mazito kuliko Mungu. Wana wa Israeli walikwama kufika kwenye urithi wao. Ibrahimu kilichomsaidia ni imani. Na Biblia inasema wazi. Biblia inasema hivi, mnisikilize watu wa Mungu. Biblia inasema hivi kwenye Mwanzo 12 mstari wa kwanza hadi wa 3. Mungu alipomwita Abraham akamwambia toka wewe. Sio tokeni ninyi, toka wewe. Wala hakusema toka wewe na mke wako, toka wewe. Unasoma Biblia yako vizuri hapo. Uangalie vizuri. Imesema tokeni ninyi familia ya Ibrahimu na mke. Imesema hivyo. Inasema toka wewe katika nini? Katika nchi yako na jamaa zako na katika nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuambia. Tena asemi nitakayowaambia. Ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe nitakayokuambia. Mungu anapoita hasemaji nawaita, anasema nakuita. Sio nawaita, nakuita wewe. Toka wewe uende mpaka nchi nitakayo kuambia, sio nitakayowaambia. Kwani Mungu hakujua kwamba Ibrahim mwanamke? Mungu hakujua kwamba Ibrahim ana mpwa anaitwa Rutu? Kwani Mungu hakujua? Mungu hakujua kwamba Ibrahim ana wafanyakazi wake wanaomsaidia kuchunga? Mungu hakujua. Lakini Mungu anamwita Ibrahim. Na maana yake nini? Hatima ya wote walio chini ya Ibrahim ilitegemea imani ya Ibrahim. Kuna mwanamke anaweza akaitwa hapa, kumbe hatima sio hatima juu yake tu, ni hatima mpaka kwa mume wake na watoto wake. Kumbe inawezekana wengine ni wanawake hapa, hatima ya waume zenu inategemea imani yenu. Nyinyi mkizofika, hakuna atakayewasaidia waume zenu. Wengine ni wanaume hapa, hatima ya wake zenu na watoto wenu inawategemea ninyi mnavyotembea na Mungu. Ndio maana Ibrahim alivyotoka, baraka za Ibrahim na Sara alifaidi, na watoto walifaidi, na wajukuu walifaidi. Kwa nini? Aliyeitwa ni Ibrahim. Ona baki tu. Mungu ametuita, sema ameniita. Unajua, yani mambo yangekuwa mepesi kama Mungu angemwita na mume wangu. Hii na mume wangu naye angekuwa naomba.
Yaani mambo yangekuwa mepesi kama na mke wangu naye angekuwa anafunga siku 70, siku 5. Umeona Biblia hapa inasema Mungu akamwita Ibrahim na Sara. No, Ibrahim. Lakini ndani ya Ibrahim alimuwemo Sara. Kwa hiyo unaweza kaitwa kumbe wewe ni lango. Ndani yako yuko mume wako, ndani yako wako watoto wako, ndani yako kuna uchumi wa mume wako, ndani yako kuna uchumi wa watoto wako, ndani yako kuna uchumi wa familia yako. Kwa hiyo ukizubaa wewe, maana yake umezubaisha mume, umezubaisha watoto, umezubaisha familia nzima na vizazi vyako, kwa kuwa ndani yako Mungu akikuona hivi anaona nyuma yake watoto wengi. Wewe unajiona wewe. Jina la Yesu litukuzwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima ujifunze, unapoitwa ujue ni wewe umeitwa. Barikiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unakuta ukiitwa ni wewe. Umenisikia? Umenisikia mtu wa Mungu? Namalizia, unisikize ninavyomaliza. Usipokubali kwenda kwa imani, kuna watu wengi. Mimi nawaambia wengine ninyi ni wamama. Nani alijua Debora kama Debora angekaa chini? Debora angekaa chini, taifa lilikuwa linaangamia. Kama Debora asingetembea na Mungu kwa imani, asingemtia moyo, wewe Baraka, fanyeni hivi, fanyeni. Unafikiri taifa lingepona? Lisingepona. Maana yake ndani ya Debora alikuwepo Baraka, ndani ya Debora lilikuwepo taifa zima la Israeli. Mwanamke akatembea kwa imani na nchi ikapita salama kipindi chake. Nataka nikwambie, wewe unajiona wewe, kumbe umebeba hatima ya watu wengi. Ndio maana unapocheza na imani, kuna watu wengi hawatatoka mahali walipo kwa sababu yako. Haleluya, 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 haleluya. Hata kama ni binti, wewe unaweza ukajiona na ukajisahau, lakini kumbe hatima imebebwa ndani yako. Urithi ambao Mungu ameweka, ufunguo ni wewe. Kamuulize Gideon kilichotokea. Unajua Gideon anajiona anatoka familia maskini, familia ambayo haiwezi kufanya chochote. Kwenye hali hiyo hiyo Mungu anamtokea anasema, enenda kwa ushujaa huu. Anasema, ewe shujaa, enenda ukawaokoe Israeli. Gideon akasema, nawezaje mimi? Natokea familia maskini, mimi ni mtu mnyonge dhaifu, tena ni mtoto, mimi ni mdogo katika familia yetu, nawezaje? Nawezaje? Akajizalau kwa vile alivyokuwa anajiona. Kumbe yeye ndiye alikuwa ufunguo wa Israeli kutoka kwenye mateso. Nani ajuae dada? Kumbe wewe ndio ufunguo wa watu kutoka kwenye mateso. Nani ajuae baba? Kumbe wewe ndio ufunguo wa familia yako kutoka kwenye kongwa la utumwa. Nani ajuae? Unajiona ni mwanamke, kumbe wewe ndiye Debora wa kizazi hiki ambaye umebeba hatima mpaka ya ukoo, mahali unakotoka na ulikolewa. Kumbe Bwana anakutegemea wewe utembee kwa imani ili mambo yaweze kubadilika. Lakini bahati mbaya, shetani anajua siri hii ya kwamba mahali pa urithi wako huwezi kufika isipokuwa kwa imani. Ndio maana anapambana na wewe ushindwe kuamini ili ukose kuingia. Na mimi nakuombea katika jina la Yesu, imani yako inyenyuke. Hata kama unanyanyasika leo, hata kama unasemwa vibaya leo, hata kama unako hali mbaya, Mungu hahitaji watu wakiwa na hali njema. Alimuita Ibrahim wakati mke wake ni tasa, hawezi kuzaa. Alimuita Ibrahim akiwa na simanzi ya kukosa mtoto, lakini Ibrahimu alitembea kwa imani. Mungu hakuiti ukiwa na kila kitu, anakuita ukiwa dhaifu kabisa, anakuita ukiwa katika hali mbaya, anaanza kutembea na wewe na anabadilisha historia yako. Na mimi ninaomba katika jina la Yesu, kupitia kongamano hili, Bwana abadilishe historia ya mtu mmoja hapa, na kupitia yeye, mume wake, mke wake na watoto wake waone sababu ya kumtukuza Mungu aliye hai. Haleluya!
Jesus. Rabashana rabakaya. Rino robosikirianda. Unaweza pita kwenye maumivu. Ninakumbuka wakati ambao nikishuhudiaga hivi wengine wanacheka sana. Wakati tulikuwa tunavizia chakula cha msiba, umelala njaa siku mbili, huna mahali pa kulala, huna mahali pa kula, una njaa ya siku mbili, unaenda kuvizia chakula cha msiba. Unafika msibani unaanza tuonane paradiso. Watu wanasema watu wamekuja kuimba, kumbe una njaa ya siku mbili. Unajua msibani ndio mahali ambapo chakula kinaweza kupatikana. Na kwambia ungenikuta wakati huo, ungesema huyu hana future, ungesema huyu hatafika kokote. Nani alijua kwamba mtu aliyekuwa anavizia chakula cha msiba leo anaweza akala na kusasa, leo anaweza akagawa na chakula? Nani alijua mtu asiyekuwa na makazi wala mahali pa kulala leo anaweza akawa na mahali pa kulala? Ndio maana nina ujasiri wa kukwambia ya kwamba imani inaweza badilisha hatima yako. Anaweza kukufanya kuwa ufunguo wa maisha ya wengine. Usikate tamaa na hali ulionayo sasa, hata kama watu wanacheka, watu wanakudharau. Nilishangaa kumkuta binti mmoja aliyekuwa amezaa mpaka watoto wanne, watano nyumbani, na kila mtu anaona kwisha habari, huyu atakufa hivyo hivyo. Unaelewa yule binti? Nilikuja kushangaa, ndio binti ambaye siku moja anaenda mkoa mmoja, watu wamekaa wanamsubiria dada aliyewahi kuzaa watoto watano, ambaye kila mtu alisema future yake imeharibika. Na leo unajua ni nani? Ni mke wa mtumishi pamoja na watoto watano aliowazaa. Sijui unaelewa ninachosema. Wewe unaweza ukajiwekea mipaka, lakini Mungu anapoingilia kati, hata kama shetani aliharibu maisha yako, Mungu anafufua na kuyarejesha. Anafanya kama vile hujawahi kukosea, na unaanza kutembea na Mungu kuliko vile ambavyo watu walitarajia. Dunia ina mipaka yake, dunia ina maneno yake, dunia ina taratibu zake, dunia ina tamaduni zake, lakini tamaduni za mbinguni, hata kama mtu alikuwa ameharibikiwa kabisa, anapokutana na Yesu aliye hai, maisha yake yanaanza kupata mvuto mpya, maisha yake yanabadilika kabisa. Ibrahimu hakujua kama atakuwa baba wa mataifa, lakini vizazi baada ya vizazi bado tunataja jina la Ibrahimu, mtu aliyekuwa anaabudu miungu mingine na baba yake, lakini leo anaitwa baba wa imani. Kama iliwezekana kwa Ibrahimu, kwako inawezekana mara mia, kwa sababu ya damu ya Yesu ya msalaba, kwa sababu ya Yesu aliyekufa msalabani. Ndio maana nakwambia kwa ujasiri ya kwamba kwako inawezekana. Simama kwa miguu yako, mahali pa urithi wako. Rindo robo sanda. Jesus. Hawakuingia kwa sababu ya kutokuamini kwao. Kuna vitu umechelewesha kwenye maisha yako kwa sababu ya kutokuamini kwako. Nakwambia ukweli. Kuna miujiza, kuna maisha umeyachelewesha kwa sababu ya kutokuamini kwako. Jesus. Funika macho. Karabasha. Rindo robosi. Rimanda rabakaya. Rikondo robosi. Funika macho yako. Rima sakanda rabako. Riko kondo robosi. Rindo robosanda rabakaya. Rimanda rabaka. Riko seke yanda rabasika. Rikondo robosi. Rindo robosanda rabakoya. Rikanda rabasaka. Korobosikirianda. Rimanda rabakaya. Riko kondo robosi. Rikanda rabashanda rabako. Rimanda rabasiki. Mungu ainue moyo wako na nafsi yako leo. Usikwame njiani kwa sababu ya kutokuamini tena. Rabashanda rabakaya.
Rikondorowosiki. Alidhihirishwa ili asivunje kazi za Ibilisi. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili asivunje kazi za Ibilisi. Kila kazi ya shetani kwenye maisha yangu jioni ya leo ninaivunja kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila kazi ya shetani kwenye maisha yangu jioni ya leo ninaivunja, ninaivunja kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila kazi ya shetani kwenye afya yangu, kwenye uchumi wangu, kwenye hatima yangu, kwenye ndoa yangu, jioni ya leo, jioni ya leo, jioni ya leo ninaivunja kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hali yoyote ya magonjwa, hali yoyote ya umasikini, hali yoyote ya mateso kwenye maisha yangu iliyoletwa na mapepo, iliyoletwa na shetani, iliyoletwa na wachawi, iliyoletwa na waganga, jioni ya leo, jioni ya leo, jioni ya leo ninaivunja kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hiyo hali mbaya juu ya maisha yangu, toka, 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 toka. Achia, achia maisha yangu, achia afya yangu, achia, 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 achia maisha yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila agano linalosimama juu ya maisha yangu, agano lolote la mateso, agano lolote la giza, achia, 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 achia kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Achia, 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 achia kwa damu ya Yesu. Endelea kidogo kuomba. Kwa damu ya Yesu tunavunja, tunapita kwenye ulimwengu wa roho, hiyo mikataba, hayo mapepo, hizo roho za kichawi, nguvu za giza katika ulimwengu wa roho zinapasuliwa. Hayo mateso, hivyo vifungo vinakatika sasa kwa damu ya Yesu. Washa moto, usiache kuomba. Washa moto kwenye ulimwengu wa roho vinatokea. Washa moto, washa moto. Jioni ya leo ni jioni yako, jioni ya leo ni jioni yako. Endelea kuomba mama, endelea kuomba kijana. Vunja hiyo hali, vunja hizo roho. Kataa, kataa, kataa maroho, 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 maroho ya shetani. Sikia enyi roho, roho Mateso, magonjwa, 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 laana yoyote ninaiamuru sasa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ndiyo makaburi yanakuachia, mizimu inakuachia, madhabahu zinakuachia kwa damu ya Yesu, ardhi inakuachia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.